Imani anaamini kwamba Yesu he can do anything anytime. Sasa shida inayotufanya tusiwe na hatua ni kwa sababu ya kutokuwa na imani za kupiga hatua. Kwa hiyo hata ukikutana na challenge kidogo una backslide. Mimi nilikuwa na imani kwamba sitaoa bila kufunga ndoa na sina hela. Alafu nimeshaingia kwenye huduma, na unajua ukishaingia kwenye huduma, na mimi kibarua mwiko, asubuhi tu nimechomekea na lenyenga kwenye miji oji hapa, nimemleta Yesu. Lakini imani yangu ukinipasua humu ni ya mtu, ni bilionea mkubwa. Sasa Yesu alipoangalia hicho, anaendelea kufanya hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Mpango wa Mungu ni kutubariki, lakini mpango wa shetani ni kumwaga laana duniani. Anasemaje katika Hesabu? Njoo nilaanie watu hao. Njoo nifanyeje? Kwa hiyo wachawi kazi yao ni kumwaga laana. Wafuga majini kazi yao ni kumwaga laana. Lakini mpango wa Mungu ni kuhakikisha anaachia baraka ili watu wakibarikiwa waje na shukrani. Nataka uelewe, kubarikiwa ndo mpango wa Mungu. Kulaani ndo mpango wa wachawi. Kitabu cha Hesabu ndo mpango wa wachawi, ndo mpango wa mapepo, ndo mpango wa wafuga majini. Kazi yao ni kumwaga laana watu wasifanikiwe. Kazi yao ni kumwaga laana watu wapate hasara. Lakini kusudi la Mungu ni kuachia baraka. Ubebe imani hiyo unapoenda kazini, na ukabarikiwe kwa jina la Yesu. Ukabarikiwe kwa jina la Yesu. Milango ikafunguke. Nasema milango ikafunguke. Na Mungu akishajua umepokea imani inayobadilisha, anafanya mambo.
Amina.
Lakini akishaelewa wewe ndio una imani ya kutokubarikiwa, sasa anakubariki kwa nini? Kwa sababu utendaji wa Mungu uko kwenye imani. Na huwa anamfanyia mtu according kulingana na imani. Kwa kadiri ya imani yako pewa. Wabonye.
Amina.
Sasa kama una imani hiyo, anakubarikije? Kwa mfano ni sawa na kuponywa. Kama huna imani ya kuponywa hauponi. Ila ukiwa na hiyo imani mtu hajanielewa. Mtu aseme amina aliyenielewa. Mtu aseme amina aliyenielewa. Mtu aseme amina aliyenielewa. Kwa kadiri ya imani yako. Imani kwamba ukiniombea, ukija na hiyo imani unaondoka umepona. Ndivyo ilivyo unavyoenda kwa Mungu kuomba, unavyoenda kazini kwa imani. Ukienda kazini, ukianzisha kazi kwa imani, hiyo kazi haitakufa. Kwa nini? Kwa sababu mbingu huwa kwanza zikitaka kumfanyia mtu kitu zinachungulia imani mle ndani. Imani hiyo imo. Imani hiyo imo. Huyu mtu hiyo imani imo ndani. Kama imo, Mungu tu anafanya kitu. Yesu akageuka, akautazama mkutano, akasema sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli. Akasema basi nenda na imeshakuwa kwako, akuta mgonjwa ameshapona. Matatizo mengi na kufeli kimaisha na kufeli kibiashara ni kwa sababu ya shida ya imani. Unafanya kazi lakini huna imani, ila tu unafanya kazi kwa sababu unafanya kazi, hautafanikiwa mpaka unakufanya. Mungu anafanya kazi, anachoangalia kwanza kwa mtu ni ile imani. Je, una imani katika hiyo kazi Mungu atafanya kitu? Unamwamini Mungu katika madini? Unamwamini Mungu katika vitumbua anaweza akasomesha watoto? Unamwamini Mungu katika kuuza pipi?